Bwana, kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia ukurasa wa Instagram wa DC wa Instagram ambaye anafahamika kama Mwijaku kimewacha watu midomo wazi na kushangaa pengine nini ambacho kinaendelea. Lakini pia mchekeshaji ambaye anafahamika kama Stan Bakora ameweza kuposti hiyo picha na caption na kuonyesha kwamba Harmonize na Kajala wanakwenda kurudiana. Aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram Stan Bakora, na akawa ameandika maneno mengi sana na kusema kwamba tukutane pande za Leaders Club siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024. Lakini pia ukiangalia ile cover ya ili bango limeandikwa best couple wedding, best couple welcome back. So iko ndo ambacho kimeandikwa kwenye bango, lakini pia anaonekana yupo Harmonize pamoja na Kajala wameshikana mikono. Kajala anaonekana yupo katika gauni la rangi jekundu hivi. So kuonekana kama kuna jambo ambalo linaenda kufanyika pale pande za Leaders. Lakini tukirudi nyuma zaidi, kipindi unatokea ugomvi kati ya Harmonize na Kajala, DC wa Instagram Mwijaku aliweza kukazia sana kusema kwamba hatamani kuona hawa wawili wanarudiana, ikiwezekana maamuzi ambayo amefanya Harmonize ya kuachana Kajala, ame move on, inabidi asimrudie. Sasa kupitia post yake mwenyewe Mwijaku amekuwa ndio mhamasishaji namba 1 kuelekea tarehe 15 kwenye hii event hii ya Best Couple ya Harmonize pamoja na Kajala. Kwa hiyo watu wanajiuliza nini ambacho kinaendelea. Lakini tukirudi kwenye status ya mahusiano ya Harmonize, Harmonize bwana alikuwa na Posh Queen, lakini sasa hivi official wameachana. Japo katikati hapa kulikuwa kuna rumors pengine labda anatoka na aliyekuwa mke wa zamani wa Ricardo Momo, lakini ambaye anafahamika kama Malaika. So lakini ikaja kujulikana kwamba hakuna ukweli wowote, yeye na Malaika hawana mahusiano yoyote, ila ilikuwa ni kwa ajili ya kushoot video tu. Lakini kwa upande wa Kajala hakuwahi kuyaweka wazi mahusiano yake kwa kipindi chote ambacho alitengana na Harmonize. Lakini inaonekana wazi kabisa Kajala bado ana mapenzi ya dhati na Harmonize na anampenda licha ya umri kupishana kati ya Harmonize na Kajala, kwa sababu ukimwangalia Kajala amemzidi umri Harmonize. Lakini ukiachana hayo, kulikuwa kuna mambo mazito sana yaliweza kuikumba familia hii. Tuliweza kuona namna ambavyo Harmonize alichafuliwa baada ya kumtumia utupu wake binti wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula. So ikaja ikachukua attention kubwa sana, na moja kati ya story ambayo ilienda viral sana kwa upande wa Harmonize ilimchafua sana. Ndio moja kati ya kitu ambacho kilisababisha kati ya Harmonize na Kajala kutengana. Lakini sasa hivi inakuwaje? Lakini yote yaliyotokea, Paula bwana amezaa na Marioo, lakini ushikaji kati ya Marioo na Harmonize uko pale pale, wanashirikiana, wanafanya kazi. Hata kwenye albamu iliyotoka juzi hapa ya Marioo ameweza kumshirikisha pia Harmonize. Kwa hiyo ni watu ambao wanazungumza kwa fresh. Kwa hiyo kwenye hiki ambacho kinatokea tarehe 15, mimi na wewe hatujui, ngoja tuone nini ambacho kitatokea. Cha msingi comment chini ya video hii, lakini usisahau kusubscribe, like, share pia ukipenda. Ciao.